Wamepania kanisa na mtua kwa majonjo, wanadeka kwa manjonjo, vituko vyao motomoto, tabasamu utalitoa we kwa majonjo, kama wazee wa mitaa, kila kona washakita, macho yao kama taa, kwa kuondoa ushamba. Wanarun Magongo City, run Magongo, wanarun Magongo City, run Magongo, wanarun Magongo City, run Magongo, wanarun Magongo City, run Magongo.
Unamaanisha nini ukisema umefukuza wapangaji wangu? At the auction? Kwa lipi? Kwa kisa gani?
Nani anaosha nyumba huyo?
Kwani mkataba ulikuwa unasemaje? What was the agreement?
Yes. Yes, hapo agreement hapo sasa. Hapo kwa agreement ndio tutaongea hapo.
It was a 2-year loan.
Yes.
Na nilikuwa nikilipa vizuri sana.
Yes, tumekuwa tukilipa na tunaongea nao kidogo hapo. Tumekuwa tukilipa kitu hapo.
At the change of policies, mimi sitaki kujua kabisa hiyo.
Umaliza ka polisi hapo. Kwani
Sikilizeni. Mnaniambia, next time don't call me. You will talk to my lawyers. And I'm serious about that. Damn it.
ndani hapo umeongea kama watu.
Na wewe, next time ukinisikia niko katika serious conversation, don't interfere.
Nimesikia mtu anataka kuosha ka nyumba. Sasa nikaanza kushituka. Nanda kuosha ka nyumba hapo bila kaluta keto hapo.
Kuosha nyumba kitu gani?
Sema kuosha nyumba hapo.
Kwa taarifa yako, nyumba imekuwa auction, yani imeuzwa.
Yes.
Nyumba imechukuliwa na bank.
Ai! Mami eh. Ah, wa. Aka nyumba keto haka. Kama jiko na namba yako.
Si hii nyumba.
Yes.
Wale wapangaji wangu pale, mmoja wao alikuwa ni Anita. Kumbuka ile nyumba pale.
Anita, yeye nyumba hapa chini hapa.
Ah, hiyo.
Yes.
Mmoja wao ni Anita pale, wapangaji wale.
Yes.
Wote wametolewa nje.
Na nani hao?
Bank.
Ai. Ya Mungu tena hawa. Kama fukuza nini afadhali afukuzwe. Na njoo hapo kuliko kuna nini hapo. Nimembitana na kapolisi hapo analucha kadianga. Kadia. Kanita kanachukua kanarusha.
Hebu sikiza. Hivi wewe akili yako iko na akili kweli wewe?
Ni furaha, ilikuwa ni furaha ni kama ni mchezo paka na panya hii.
Yaani mwenzako amfukuza nyumbani, wewe umsikilia raha.
Ai, hata afukuzwe yule. Alikuwa na kimbuli sana yule. Mimi nimeenda hapa na niletea kimbuli. Analetea kimbuli mimi. Acha timuliwe bana. Nini mbaya?
Kwa hivyo nikikufukuza hapa nyumbani utasikia vipi wewe?
Wewe utaweza kufukuza mtoto wako? Wewe. Nini wewe ni tata wewe? Hata jamii itakasirika.
Ah, nisikilize. Wewe endelea na kazi yako. Hii kesi mpaka tuifuatilie mpaka mwisho.
Achana nao bana.
Acha nikafuatilie hii kesi.
Achana nao bana. Acha wafukuzwe bana.
Ah.
Sisi tuko na kanyumba kingi.
Hii mpaka tuifuatilie mpaka mwisho hii kesi.
Ai, sasa unaondoka bila wakitu. Hata mtu afukuzwe, hata anakuja kabisa. Kandemu. Kandemu ni nani? Unajifanya nikatanjininga. Wewe si chanjininga. Una bwana huko. Hata afukuzwe mtu huyo. Mjinga huyo. Anapiga sasa. Ai, kamefukuza akamtia nako. Ai, na vile kalikuwa na kimbuli yako.
Hapo ni sawa hapo.
Ah! Ustadi, salamu alaikum ustad. Salamu alaikum ustad wangu. Salamu alaikum ustad. Salamu alaikum ustad wangu. Salamu alaikum ustad. Salamu alaikum ustad wangu. Basi tikia salamu, wasalimia jitikia salamu bana.
Wewe wasalimia mawaimba.
Na kusalimia salamu hiyo.
Umesalimia saa ngapi?
Salamu alaikum ustad. Salamu alaikum.
Sasa wewe katika akili yako ukiimba salamu mimi nitakuitikia wewe, si ndio?
Ajifanya umeshika dini, hata mtu akikusalimia na morali huwezi kubali. Acha mambo yako bana. Sikiza sasa. Nimekuja na bonge la surprise hapa. Sawa?
Kuni surprise mimi?
Ah, wewe na bibi yako. Wewe na bibi yako pamoja, Mwajuma yuko wapi? Mwajuma! Mwajuma! Mwajuma, Mwajuma.
Utapiga kelele mpaka uchoke, huko ndani hakuna mtu. Umenisikia?
Mampeleka wapi? Shamuua. Ah, majamani. Mwajira.
Wewe huwezi kutumia akili.
Natumia akili kwa sababu.
Siulize, ujibiwe kwanza.
Si nimekuuliza ushamuua hujanijibu.
Sasa umeshauliza tayari, uanza kujipatia majibu yako mwenyewe. Mke wangu mimi nimemuondoa hapa nyumbani.
Ah, mampeleka wapi?
Sawa. Wewe si wajua mke wangu mke wangu ni mjamzito hivi sasa. Si wajua?
Si alikuwa ni mjamzito.
Mke wangu bado ni mjamzito.
Kweli.
Si wajua hivyo?
Najua.
Wajua kabisa?
Najua wewe, najua. Unajifanya dume la mbegu wewe.
Sasa sisi mila zetu, tamaduni zetu, mazoea yetu.
Masoya yenu.
Mtoto wa kike akiwa mjamzito na akaribie kuzaa ama ile miezi yake ya kukaribia kuzaa, huwa tunampeleka katika familia yake ili aende akaangaliwe vizuri zaidi, kwa sababu imani yetu inatuambia kwamba kwao huangaliwa vizuri zaidi kuliko kwa kina mume.
Ah, kwa Mungu mimi siwezi.
Sasa mimi nimempeleka kwao ili aangaliwe, lakini mimi huenda nikamwangalia kila wakati.
Ah, mimi siwezi fanya kitu, mimi siwezi. Ana sasa jitoto likafana na wajomba sasa kabisa, ikawa huko tabia za huko huko.
Sasa tatizo liko hapa kufanana na jomba zake, sitakuwa mfana na watu, ingekuwa fanana na mbuzi hapo.
Sawa, sawa, ina shida. Sasa mimi na surprise. Nataka tubebe mitungi, tubebe maji, tubebe mandoo, tubebe majagi, twende huko kwao tukamfanyie baby shower huko.
Ah,
Tumuogeshe huyo mjomba, tumpige jipepo mdomoni, tumuogeshe mpaka huko ndani, tumuogeshe kabisa.
sija kuelewa. Yaani mshukue mitungi muende mkamuoshe mke wangu.
Jijumlishe hapo. Pia wewe uwepo. Tukamuogeshe.
Wewe pia ukiwa mmoja wao. Na nani?
Lazima. Na jamii.
Wewe una wazimu sana wewe.
Ah.
Yaani mimi nimruhusu mke wangu wa ndoa aende akaoshwe na watu?
Wewe ni wako wa ndoa, lakini sisi kama jamii tunaungana, jamii moja.
Nyie jamii mnahusika vipi katika nini ndoa ya mke wangu na mimi?
Sisi ni mashahidi. Jamii ni mashahidi.
Sasa nyinyi mashahidi muende mkamoshe mke wangu.
Bila mashahidi ungeoa wewe. Bila mashahidi ungeoa.
Ningeoa.
Wewe acha ujinga wewe.
Ningeoa maanake mashahidi wangu si lazima wawe wanajamii, familia yangu yatosha.
Sasa tutamwogesha, tumuogeshe.
Hatumuogeshi. Hamumuogeshi, hamwezi kumuogesha mke wangu, nitamuogesha mwenyewe kama nataka kumuogesha mahaba yangu. Umesikia?
Tutamuogesha.
Umuogeshi?
Hata chakula vipi hapo? Lazima tutafute mali tukule pia sisi.
Ah, wewe kumbe shida yako nkula. Kama nkula hapa kwangu siwajua, nikiamua kulisha kula kumwaya. Sasa sikiza, nitaandaa karamu kwa sababu pia yako.
Kweli.
Sawa, ya kumkaribisha mgeni.
Sawa.
Sawa, si mgeni yuaja?
Sawa. Mgeni haja.
Sasa taandaa karamu ya kumkaribisha mgeni.
Sawa, uko ndo.
Umefurahi sasa?
Ah, niko.
Penda kula toto hili.
Atakula. Kula ndo lenyewe. Kula ndo kwenyewe huko.
Kanika. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wewe. Ujambo?
Unjambo wao. Ya Mungu rehema.
Mnampata Boss Haji?
Kambotani. Kambotani kanja kako. Kametoka pele hali in the morning hapa. Aka yuko kaniko kuna chindangani.
Boss Haji hayuko?
Aka nikale kazo nilimeambiwa aka sasa. Kani kako na chindangani?
Sasa mimi nitafanyaje?
Kivipi?
Sasa mimi nilikuwa ninakuja kumfuata Bosi Haji na hayuko.
Ai. Aya, hebu kalimbo tuketi. Kalimbo tuketi hapo. Tonge maili matatu hapo. Unajua umembeba kambanja. Kalimbo kaya hapo. Unajua ni mtu, wewe ni mtu wa musiwa.
Nani?
Wewe, mimi nikikuangalia hivi, ai, mimi naona mtu wa nyumbani kabisa ni wewe. Wewe ni mtu, yes, sasa niambie. Ilikuwa kuna shida gani?
We, sijui nianzie wapi ndugu.
Aja mahali kokote, hapa mahali kokote. Usiniogope, mimi ni mtu wa nyumbani mimi. Wewe ni kama nini? Wewe ni kama ndandangu wewe.
Mutua, mimi ninakuja hapa kwa Bosshadj anistiri.
Yes. Ako still. Ngani anja msanja alitoka hapa asubuhi. Kasubuhi hapa kalifanyili, kalikuwa kakiongea na simu hapo. Sindia anasema, "Ai, msipangishe mtu hapo. Nimesema kila mtu atolewe hapo." Sasa nikasema ni mambo yake au ya nini? Ya huko town huko. Sasa njoo ako na maofisi makubwa makubwa huko town huko. Sasa kwa anajaribu kufanya vitu zake huko. Yes, sasa kutili nani?
Ah, mimi pale nyumbani nilifukuzwa.
Yes. Ai! Mami ai! Awa! Awa! Hiki kitu haki ya Mungu nilinjania ukweli.
Nini?
Kumbe kali nyumba uko na kaka ni ya nani?
Ile nyumba si ni Bosshadj?
Yes. Yes, kwa hiyo hiki kitu kiongea asubuhi ni nyinyi kama mfukuzo.
Eh.
Maana nilisikia au kama Mswahili usikaake yako. Au kama Mswahili kafukuze kabisa katika hii nyumba hiyo. Mimi sitaki mtu hapo. Nataka kupangisha watu wengine wapya. Haki ya Mungu tena.
Kwa hiyo hebu ngoja, kwa hivyo maanisha Bosshadj ndo amesababisha haya yote.
Sasa nakwambia kitu ukweli, mimi ule mtu si mtu mzuri yule. Haki ya Mungu anaweza kukutekea kausa hapo, lakini ndani ya roho kumbe kako nyeusi hapa ndani ya roho. Haki ya Mungu
Yaani Bosshadj huyu Bosshadj mmoja.
ako ni mtu nikamchawi yako.
Yaani hivi siku zote vile ambavyo yani namchukulia vizuri, yanichukulia poa, kumbe yani
Najua ni kama amejaribu kukuangalia akakucheki akaona hawezi kutoa sacrifice, hawezi kutoa sadaka kambi yake. Ai. Ai. Acha Mungu tena mami. Ai. Usile sana. Anajua na mimi nasikia kulia hata mimi nasikia kulia.
Mtu mimi naenda zangu. Mimi sina haja kukaa hapa tena.
Acha nikusaidie. Acha nikusaidie mama.
Kumbe mtu mbaya na roho mbaya kama mimi.
Mtu ni mbaya tena, mtu ni mbaya sana huyo.
Bwana Haji, asalamu alaikum.
Salamu, vipi hali?
Alhamdulillah.
Niambie.
Nashukuru sijui.
Mapya.
Hakuna mapya. Mapya labda hayo ya mke wangu kumsafirisha. Vipi? Za wapi huko?
Oh, mwenzangu, yaani hivi unavyoniona hivi, nimepatikana na msiba mkubwa sana.
Naam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nani katuondokea tena?
Si msiba wa kifo.
Ila
Unaona ile nyumba yangu pale ambayo anaishi Anita.
ambayo akae na mumewe pale.
Mmoja katika wapangaji wangu, lakini mmoja ni Anita.
Najua nafahamu Ile ambayo una share kubwa katika ile nyumba naifahamu.
Basi leo ma auction wamenivamia, watu wa banki yani wamenivamia wakatoa wapangaji wangu wote.
Sasa watawatoaje wakati bado muda haujafika? Kama tayari ishafika muda wa kuwa uwe umemaliza pesa.
La, alafu sasa tena wamekuja without even kuweka notice.
Lakini kwani kandarasi yenu ilikuwa inasemaje?
Ilikuwa ni miaka miwili.
Kwa mkataba wenu unasema miaka miwili.
Miaka miwili na miaka miwili yenyewe bado hata haijafika.
Na sasa hii wamefanya makosa basi.
Watu wamesema oh, change of policies. How?
Hata kama polisi hazibadiliki hivi vitu kiholela holela.
Mimi nashangaa sana. Yaani wameniweka kichwa, yani sasa kimeharibika kabisa yani, kila haifanyi kazi.
Sasa wewe mtoto wa watu wa kike mvipi?
Hivi sasa unionavyo hivi sasa ndo naendelea huko kabisa, nikamwangalia kama amejiweka wapi.
Si tabu sasa yapata.
At least ni mstiri.
Wewe ania.
Naam, sawa.
Sije ukachelewa ukakuta hayuko huko. Sawa?
Inshallah sawa.
Haya, pole ndugu yangu.
Tanifanya nifungwe jela maka. Tanifanya nifungwe jela.
Karisa.
Ah, Janita lenyewe hilo. Haki ya Mungu.
Ujambo.
Haki ya Mungu Janita, si jambo, niko mzima na mshukuru. Hali ni ya maandamano, uchumi rudi chini kabisa.
Kweli.
Unaelewa? Lakini mimi wewe umenifurahisha sana. Yaani kila ukitaka kusafiri tu enda zako kwenu. Waja hapa wasema Karisa yule tena kamtaarifu Karisa wetu yule, kwa sababu mimi unajua ni kama mjomba wako. Wewe ni baba kama mjomba. Unaelewa? Waja wanitaarifu wasafiri. Hasa mama, kama unavyokwenda kwenu sasa hivi. Ukienda huko jaribu unaangalia usije na kuku kama kawaida yenu mwakuja na kuku, sijui maunga.
Mama itwaje mabenda yale manini manini. Maboga no, mimi sitaki mboga, mimi nataka mbuzi. Wewe ukija njoo na mbuzi. Njoo na mbuzi mimi nitamfuga fuga hapa watoto wengi.
Mimi mwenyewe natamani ingekuwa na huyo mbuzi.
Kule kwenye baraka hamna mbuzi nyinyi. Sasa ni bara gani hiyo?
Sasa ndo mimi nakwambia hivi, mimi ninakuja hapa na mengine.
Una mengine? Hili imekuwa ngumu kwa Mungu. Mengine what is the problem?
So nana na mabagi yangu hapa.
Ndio najua safiri.
Mimi sisafiri. Mimi nina shida pale kwa Bosshadj pale ambapo nilikuwa nakaa pale. Nafukuzwa.
La nasumaka. Maajabu. Hawa haya mazungumzo yanahitaji muda mrefu. Twende tukakae pale hivi kidogo tuyazungumze. Kama umefukuzwa na una bwana, bwanako alikufa.
Mutua. Mutua. Mutua, amka bana.
Ai.
Mbona umelala sasa hivi?
Nikakutaka hako. Ai, msalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndio umefika?
Ndio nimefika.
Yes. What is the progress?
Sasa nilikuwa nimetoka kwa ile nyumba pale, kwa tunaongea asubuhi.
Yes. Yes, kale kanyumba kameochwa kale hapo.
Sasa nani ambao ongea mambo ya kuoshwa hapa?
Sio umesema kutubu kuna kanyumba kameochwa.
Ni auction, yani imepigwa mnada.
Ah, kamepingwa kamunanda, yes, kamunanda hapo.
Na nimetoka hapo, ni kweli kwamba mna kufuli kubwa sana katika ile main gate, main entrance.
Yes. Yes, yes, yes.
Wapangaji wote wametolewa.
Wako hapo nje hapo.
Hata walikuwa wameenda, wengi wameenda zao.
Wengi wameenda enda. Wamebakia kina wachache.
Hata sikuona hata mtu mmoja.
Hata mtu mmoja.
Nimeona tu askari hapa.
Ah, askari, yes. Yes.
Na nimepiga piga macho kama nitakumwona Anita, pia sijamuona Anita.
Kanita, sasa pia kaliondoka na onja mazingine hao. Kani, kakina makia mudala.
Sasa sikiza. Mimi nilikuwa ninakuja hapa tutoke sote tusaidiane kumtafuta.
Yes. Yes.
Unajua Magongo City ni kubwa sana hii.
Mimi nitafuta mtu mkubwa mimi. Mtu mzima. Na akili yake. Ah, miti yes. Miti yes.
Sasa kwa hivyo hutaki kazi?
Kazi gani? Acha mtu, acha nikwambie kitu. Kanita kakona kwao, akanjatundwa kama muembe. Akajatundwa kama niyo mbemba. Kametoka nyumbani kwao. Umesikia? Kama luni nyumbani kwao kama mtoto ka wenyewe.
Sasa wajuaje mbona umsemezea?
Na wewe unajuaje mbona unamsemezea kama kana dhululu? Kama
Mimi sijamsemezea, ninakwambia tu twende tutoke tumtafute.
mimi naweza kutafuta mtu mzima, mimi siwezi nikatafuta mtu mzima. Kama kameamua kwa chokolata, kwa chokolata. Mbona?
Kwa hivyo hutaki kazi?
Kazi.
Si kumtafuta Anita?
Ai, sitaki kama niyo kazi sitaki mimi. Mimi nitafuta mtu mzima mimi. Hata amekunja hapa hivi kasumbue mimi nikakwambia hata huko. Mimi bwana.
Wasemaje?
Mimi siwezi nikatafuta mtu mzima mimi.
Hebu rudia hiyo conversation ya hapo awali.
Ama ako kakona nyumbani kwao, kakona nyumbani kwao.
Nimekusikia ukisema alikuwa kwa hapa. Umin Anita alikuwa hapa nyumbani.
Mimi nimesema kitu mimi.
Si umesema hapa Anita alikuwa hapa ukamfukuza?
Oh, wewe unafikiria vitu zako, wewe unamfikiria Anita sana. Wewe unamfikiria Anita tu, unifikirii mimi. Hata fikirii mtoto wako wewe.
Sikiza, sikiza. Umesema mwenyewe hapo Anita amekuja hapo ukamfukuza. Umemfukuza kama nani wewe?
Mimi sijafukuza mtu mimi. Sinekelee mambo mimi. Sijafukuza mtu. Hata kama angekunja hapa mimi nimfukuze kama mimi ni nani nimfukuze? Mimi ni nani? Mimi si mtu.
Na nikifind out kama alikuja hapa ukamfukuza, utatoka wewe alafu yeye ataingia hapa nyumbani.
Kifaunda ukiona naongea Kiingereza. Ajenda Kiingereza lianguka mgambani huko.
Umenielewa lakini?
Hakuna mtu anaweza kupata. Wewe enda kwako bwana.
Sasa hii kazi acha nikampe Karisa. Mimi naenda kwa Karisa sasa hii anisaidie kumtafuta Anita.
Mimi bwana. Wewe kampatia mtu yoyote ambaye unataka.
Umenielewa? Weka tu hapo.
Wewe nataka kumpatia mtu yoyote ambaye unataka bwana.
Nakwambia nikijua kama ulimfukuza akiwa hapa, wewe ndo utatoka alafu ataingia hapa, atachukua nafasi yako.
Ai. Ai, wewe usinitishie mimi wewe. Mimi si bibi yako. Usinitishie mimi. Kwenda huko. Wewe unanichukuliaje huyu mtu huyu? Wewe unanichukuliaje? Kama mtu ameamua kuacha kwa chokola, acha kwa chokola. Simba. Hapa lazima nifanye kitu mimi hapa. Mtu hawezi kunicheza, mtu hawezi kunionyesha unyonge. Hapa ningepata kanda ka nyumbani kale ka kitu yako. Kale kanda ka kitu yako. Ningemwekea hivi. Ai, angepeperuka hata angeonekana. Hata nipinge simu nyumbani.
Kwa hiyo hujabeba hata TV moja. Hata TV hujabeba hapo ndani.
Sijabeba chochote mjomba.
Glasi
Hakuna chochote nilichokibeba.
yale maji hotpot yako yale yagawa acha pale nyumbani yale.
Nakwambia sijabeba chochote. Sasa mjomba ni
Ah, wewe. Anataka kunizoea huyu. Ati mjomba, mjomba wako nani? Mimi nimesema mjomba pale kwa utani, tusijamaanisha. I have not concluded myself.
sawa mjomba.
Ah, wasitisha tena wasitisha. Kwa sababu unashinda unaita mjomba, mimi naitwa Karisa Ndegwa Mangale. Si mimi si mjomba wako bana. Hatuna ukoo mimi na wewe. We are just living in this city because of problems.
Haya, hayo yote nilikueleza ndio hivyo ilivyo.
Sasa sikiza wewe, mambo ya mume tubaki hapo kwa mjomba. Hapo kwa mjomba pana afadhali. Haya mume naona hiyo speed uliyokwenda nayo. Wow, usimama Chuda. Kutoka Magongo mpaka Chuda, jua break simama Chuda hiyo. Mbali sana hiyo break.
Haya mjomba, ndio hivyo nilivyokueleza.
Sasa mjomba, hapo asubuhi ni uji tu. Sawa?
Sawa, haina shida.
Saa 6 tutajaribu, lakini jioni ni lazima tule kitakachopatikana, sawa?
Ndio.
Haya, twende tukatie mabagi ndani, twende kupeleke, usije ukaingia kwenye chumba kingine. Beba mabagi yako mwenyewe haya. Wewe ndo mwenye mzigo. Sio kasema oh, ni beba dhahabu hapa.
Sasa ndugu yangu, mimi huwa nafurahi sana, huwa uko very proud na jina lako na kule unakotoka.
Yes. Haki ya Mungu. Ai mimi. Haki ya Mungu mimi.
Lakini unajua pride inakuja na heshima.
Yes. Kaplaund. Kaplain.
Inakuja na heshima.
Mimi niko na kaichima kangu mimi.
We hauna heshima.
Kwa nini kandungi yangu?
Ungelikuwa na heshima usingelikuwa watembea uchi.
Mimi. Si nimevaa kangu haka bana. Nimepiga kama mkoi.
Umevaa nguo kweli, lakini hujamaliza kuivaa, umeachilia tumbo nje.
Ai ai nipe nikuwapendezee hii.
Hakuna cha upedeshe.
Mtu mwenye pesa yake.
Mtu mwenye pesa huonesha pesa zake, haoneshi mwili wake.
Yes. Ah, ni kweli hapo. Hapo ni kweli hapo.
Kwani tumbo latoa pesa?
Ah, tumbo zinaingia chakula.
Sasa sasa tumbo litaonekana na nguo.
Mikuku hapo. Mimi nyama, mifilingisi. Ah, ni kweli nangu kama hako hapa kako hako kanaonekana nangu. Ya Mungu. Yes.
Untoka wapi uenda wapi?
Ah, nilimetoka hivi chini huko. Sasa kona pandisha juu. Anjua nimekaa pale nyumbani, nikakaa nikafikiria. Nikakaa nikawaza. Sasa ndo nikawazua sasa. Unasikia? Nikaanza kutafuta wanganga na wanganguzi. Nikatafuta wachawi na wachauzi. Sasa nikaanza nikasema wacha nitafute mache na machauzi hapo. Ndo nikakupata wewe sasa hapo.
Sasa mimi ni shehe na sheuzi.
Ah, wewe ni machauzi wewe. Machauzi, yani wewe ni ngwinji ya mache wewe.
Sawa, walitafuta mimi na nini?
Sasa onjia mimi niko na kachinda kindongo.
Shida gani?
Nilikuwa natafuta kandao. Kale kanaweza kukupepelusha mtu wala ama kupepelusha kakesi. Yes.
Masuala ya kupeperusha mtu, kupeperusha kesi, hizo si ni kazi za wachawi?
Yes. Ah, si wachawi, si wachawi, hata machauzi wanaweza. Hata nyinyi machawi, nyinyi machawi mko karibu sana na nini na vitabu vya dini.
Sawa,
Pale na nje iko pale maandiko pale, mkitanjia maandiko mtu anaanza kupeluka.
wewe wataka kumpeperusha nani ama wataka kupeperusha nini?
Ai, unajua niko na mtu anataka kuninyang'anya kazi yangu mimi. Mtu ananionea wivu mimi, ananionea kanjelas. Anataka kuja kunipotelea kaliziki yangu ya kila siku. Kamkate mie, kamkate yangu mimi. Ana kama kala.
Nisikize. Najua ni uchungu kiasi gani. Wajua hata wakati Adam alipoumbwa, Ibilisi alipoambiwa kwamba, unajua Ibilisi amekaa miaka mingi sana, muda mrefu akiwa pamoja na malaika.
Ai, ai ya Mungu wewe. Yes. Yes. Yes, yes.
Sasa yeye katika fikra zake alijua kwamba yeye ndo atakuwa halifa wa ardhi.
Yes.
Lakini sasa Adamu ndo akafanywa kiongozi wa kwenye ardhi.
Kaka nionea kawivu au kaka mbilizi kalinionea wivu mimi sana, nakumbuka mimi.
Wewe si Adamu, wewe ni bin Adam.
Yaani mimi ni minada.
Wewe ni mwana wa Adamu.
Yes, ni kweli hapo. Yes, ni kweli hapo.
Sasa ule uchungu ambao usikia wewe naelewa.
Yes. Yes, ni ukweli inaniuma ndani ya roho.
Lakini sasa huyo mtu wa kukupokonya wewe kazi ni nani sasa?
Ni aka kandemu aka.
Ni mwanamke?
Yes, ni kandemu.
Mwanamke gani?
Siaka Kaswahili aka.
Waswahili ni wingi, hata mke wangu mimi Mswahili.
Siaka kaanita. Kanataka kuninyang'anya mimi kaliziki kangu mimi. Kanataka kunja kukaa pale vile kambozi yangu kakule kama mkate nakula.
Mutua.
Kakula kama
Ngoja. Anita yotaka kukupokonya kazi lini?
si kama
Yeye mwenyewe tayari ana madhila yake. Amefukuzwa pale anapoishi. Nyumba imepigwa mnada, imechukuliwa. Ana shida zake, atakuchukuliaje wewe kazi?
sasa ndiye kitu ambacho iko ni nini? Ati kanataka kunia pale nyumbani tuweze kuchea katika nyumba gani? Hata kama ni wewe, kwani ungeweza kukumbalia kitu wewe?
Sasa yeye kukaa pale si amekuja tu, atakuwa amekuja kuishi kusaidiwa na Boss Haji. Ama
Lakini wewe uone hiyo kitu kama atakuwa ameninyima uhuru wangu mimi.
Uhuru gani? Kwani pale ni kwako?
Nafikiri kama utanisaidia anza kunipatia kalesa mimi.
Sawa, wewe ulikuwa lazima nikuelimishe, si sawa? Sasa wewe unataka sijui kumfukuza Anita au kumfukuzia nini?
Mai wana acha wapepelucho, wacha wapepelucho ende nyumbani.
Wewe una roho mbaya wewe. Hii yako sasa roho ya kutu. Hebu kuwa na utu. Jaribu kuwa binadamu. Yaani mwenzako huyu apata madhila, mwenzako huyu ataabika. Wewe hata ndo mwanzo kwanza washerekea, pili hutaki hata asaidiwe. Wataka awe vipi?
Kwa hivyo umeona unipatie mawaida sasa.
Lazima nikuelimishe.
Kwa hivyo unaniona wewe ni mutafi sana.
Mimi si msafi. Sijasema kwamba
Kwa hivyo watu unafikiri watu hawanjui kama unafunga manjini. Unafikiri watu hawanjui kama unafunga manjini. Muda mzima Magongo City najua wewe unafunga manjini wewe.
mimi nafuga majini.
Kani mafikiri nikuja kufuata wewe ni nini? Kwani unifuate manjini yako nipeleke mtu nini bana?
Sawa Mutua, umesema kweli kabisa, mimi nafuga majini.
Yes. Yes.
Ulikuwa umeniambia wataka Anita afanywe nini vile?
Apepelushwe. Hiyo ndio story, hiyo ndio story tuongea sasa.
Apeperushwe. Basi twende nikakupatia jini moja. Twende nikakupatia jini moja angalau uweze kulitumia limpeperusha Anita.
Ai.
Twende ama hapa kuna majini hapa nikutwalie.
Nini wewe?
Si uje nikupatia jini. Nizoea sana wewe.
Wewe hakuna waenda wapi mtafuta
Kutafuta kote kule kwamba
Karisa una nini wewe?
Mungu? Rudi hapa, rudi hapa.
Karisa una nini lakini simwache mtoto watu aende.
Achana mabagi, acha bagi.
Wewe sikiza bana, wewe angalia sikiza. Hebu leta hizi bag.
Wasemaje? Watakaje wewe?
Leta hizi bag.
Watakaje? Watakaje?
Sikiza. Huyu mnakuja kumchukua.
Watakaje? Watakaje?
Mnakuja kumchukua.
Wewe watakaje?
Karisa, Karisa, Karisa.
Wewe watakaje? Rudi, hakuna kwenda.
Karisa.
Hakuna kwenda. Wewe
Nakwambia sikiza. Huyu yuaenda.
huyu wajua wajua utumia pesa ngapi hapa ndani?
Huyu yuaenda. Ametumia pesa ngapi?
Ametumia maji 10,000 ya kunywa.
Nitakulipa.
Maji ya kisima.
Maji ya kisima. Wamlisha Anita
Mwangalie huyu naye, hebu
Wewe,
maji ya kisima.
nini?
halo, halo.
Hebu mwache, mwache, mwache.
Watakaje?
Karisa, Karisa.
Nitawapiga nyote.
Mwache nakwambia.
Sasa sasa fanya hivi eh?
Mwache. Mwache.
Lete bagi.
Mwache.
Karisa una nini lakini mbona uko hivi?
Watakaje? Watakaje?
Mwache.
Watakaje?
Mwache.
Watakaje?
Mwache nakwambia.
Wamasani